Kerry, nimewaona Yanga ni hatari. Fiston Kalala Mayele ndiye mchezaji wa Yanga ambaye anaonekana kumnyima usingizi kocha Marumo Gallants Dylan Kerr, ikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya mchezo nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika kupigwa kati ya timu hizo. Kocha huyo ameongeza kuwa na nukuu maneno yake, Yanga ikiwa ni mpira kutoka nyuma kwenda mbele inakuwa spidi tofauti na miaka miwili nyuma, wachezaji wote kwao ni wazuri, amesema kocha huyo. Yanga itaanzia nyumbani kwa Mkapa Mei 10 mwaka huu kabla ya wiki moja baadaye kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kumalizana na chama hilo la Kerry ambaye aliwahi kuzifundisha Simba na Gor Mahia kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Kocha huyo ambaye ni raia wa Uingereza hakuficha juu ya ubora wa Yanga na namna ambavyo mshambuliaji wake Mayele amekuwa kwenye kiwango bora, lakini alisisitiza kuwa hawapo kwenye hatua hiyo kwa bahati mbaya, na nukuu maneno yake, muda mwingine ni jambo zuri kujua mpinzani wako alivyo na ni wachezaji gani hatari ili kuwa na namna bora ya kukabiliana nao. Ni miaka mingi kidogo tangu nifanye kazi Tanzania na Afrika Mashariki, lakini bado moyo wangu upo huko. Nimekuwa na marafiki ambao bado tunawasiliana. Nitakuja kwa ajili ya Marumo na lengo letu ni kucheza fainali, hivyo tutakuwa tayari kukabiliana na yeyote, sio Mayele peke yake na timu nzima kwa jumla, ili tufanikishe mpango wetu, amesema Kerry. Mayele ambaye anahofiwa na Kerry ameweka kambani mabao 5 kwenye michuano hiyo sawa na Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants. Kerry aliendelea kusema kuwa na nukuu maneno yake, unapokuwa nyumbani unatakiwa upate matokeo mazuri na ukiwa ugenini unatakiwa usikubali kufungwa. Hii ni nusu fainali, lolote linaweza kutokea. Yanga naifuatilia, najua soka la Tanzania tangu nikiwa Simba. Kerry alisema naiona Yanga ikibadilika kiuchezaji tofauti na miaka miwili nyuma na aina ya wachezaji wazuri na sio kutoa mchezaji mmoja nyota tu kwenye timu. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.